Hapo jana umechezwa mchezo wa dabi ya Kariakoo na tukashuhudia mnyama Simba Sports Club akiwa kama timu mwenyeji akikumbana na kipigo kizito cha mabao 5-1. E bana e. Bao la Simba lilifungwa na Kibu Dennis, wakati mabao ya mabingwa watetezi wa Tanzania Young Africans yakifungwa na Kennedy Musonda, Max Nzengeli Mpia aliyefunga mabao mawili, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Sasa baada ya mchezo huo kutamatika, huu hapa ndo uchambuzi wa mtangazaji na mchambuzi wa Wasafi FM Bwana George Ambangile kuhusiana na mchezo huo. This is Football Heritage. Yanga Sports Club wamecheza mechi ya ubora wa hali ya juu. Walichofanya Yanga ni kutafasiri maana ya football ambayo ni time and space. Timu zote mbili kuna mahala ambapo walikuwa wanajinyonga, hasa kulingana na tafsiri ya football niliyokuambia time and space, na hapa shikilia hili la space. Moja, Yanga na Simba wote walikuwa wanafinyia ndani sana, narrow shape, walikuwa na mpira na bila mpira maana yake. Mbili, space inakuwa pembeni ya uwanja na muda unapata wa kutosha, maana yake timu yoyote ambayo ingetumia space hiyo ya wazi kwa ufanisi basi wangesherekea sana. Na hata ukiangalia actions nyingi hatari zilitokea pembeni, pasi zikipigwa huko. Kitu ambacho Yanga waliwaangamiza Simba ni space na time. Viungo wa Yanga, mabeki wa Yanga na viungo washambuliaji wa Yanga walikuwa wanapata space kubwa na muda wa kutosha wakiwa na mpira. Kwa nini? Moja, inatokana na Yanga wenyewe, positions za fullbacks wao na viungo wao washambuliaji zilikuwa ngumu sana kwa Simba kuwakabili. Mbili, fullbacks wanapanda kuwaruhusu attacking trials, Aziz Ki, Pacome na Maxi kuungana between the lines. Hatari. Tatu, sababu nyingine ni Simba wenyewe wamechelewa kwenye mpira haraka. Watu wa mbele wanatembea, wanaacha kazi ya ulinzi kwa Ngoma na Kanouté, maana yake hata Maloni na Inonga kazi inakuwa kubwa kwao. Kiufupi tu leo Yanga wameonyesha utawala wa kimbinu na kiufundi, masterclass. Notes: Kibudi anatoka uwanjani akiwa na utetezi, lakini wenzake je? Hasa viungo wenzake wa juu Chama na Saido. Mbili, throw balls za Aziz Ki zimewavuruga sana Simba. Tatu, Maxi ni elusive, ngumu kumkabili, anaibuka kila mahala. Nne, impact ya Mzize, runs zake. Tano, Pacome technically so good. Sita, Aishi anatamani hata asingerudi leo. Saba, tano ni nyingi nyie. Full time Simba Sports Club 1, Yanga Sports Club 5. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ndo tathmini ya mchambuzi na mtangazaji wa Wasafi FM Bwana George Ambangile kuhusiana na kile ambacho kilitokea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mtu akipigwa bao 5-1. Hii ni Wolves Sports, nikushukuru sana kwa muda huu. Kwa taarifa nyingine zaidi za kimichezo, basi usiache kusubscribe